Mwanamuziki Baddest 47 ameonyesha kutopendezwa na ujumbe ambao ameupata siku ya leo kutokana na tuzo za muziki Tanzania. Ikumbukwe yeye ni moja kati ya maartist ambao walishiriki tuzo hizi na kuweza kunyanyua tuzo. So kupitia mtandao wake wa Instagram ameamua kushare pale ujumbe ambao ameupata kutoka BASATA, na ujumbe huu ulikuwa unasema kwamba habari za jioni winning team, hongereni kwa majukumu ya kulijenga taifa hususan sekta ya sanaa. Kwa masikitiko nawapa taarifa kuwa hakutakuwa na zawadi ya Mbata ya Tanzania Music Award 2022 kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa usumbufu na kadhia yoyote kutokana na habari hii. BASATA itaendelea kuthamini kazi ya sanaa hususan muziki kwa maendeleo ya sekta ya sanaa nchini. Huu ndio ujumbe ambao ameupata Baddest 47 na ndio alioposti kwenye mtandao wake wa Instagram, na chini akaamua aweke maneno yake na kuandika kwamba ni ushauri tu, kuna haja ya kujithamini au kudhuiliwa kwa tuzo hizi kama ilivyofanyika Miss Tanzania kipindi cha mzee wetu Mwakyembe mpaka zitakapokidhi vigezo vya tuzo. Mheshimiwa Falsafa, tutetee, tunataka tuzo bora na si bora tuzo. Haya ni maneno ya kwake Baddest 47 kuishauri tume ambayo imekaa na kuzileta hizi tuzo za muziki Tanzania, yani nazungumzia BASATA, kwa kile kitu ambacho wamekiongea na kufikisha ujumbe kwa wasanii ambao walioshinda tuzo hizi za muziki hapa nchini mwaka 2022. So ni kama hawawezi kupata chochote kile ambacho kitakuwa ni kama zawadi ya Mbata kutokana na kazi kubwa ya ushindi walioipata. Na Baddest ni moja kati ya wasanii ambao wameonesha reaction juu ya ujumbe ambao ameupokea. Hakuamua kukaa kimya, ameamua kuonesha na kutoa ushauri kwa BASATA na kamati nzima ya tuzo za muziki hapa nchini walioandaa tuzo hizi mwaka 2022. Haya ni maneno ya kwake Baddest 47 kupitia mtandao wake wa Instagram. Pengine hapa alikuwa anahitaji zawadi ambata ingekuwa inawapa chachu ya wasanii ili kuweza kushindana, maana unaweza wakachukua tuzo lakini kuna kitu kama medali au kiasi cha pesa taslimu ambacho imekuwa ni muhimu kwa wasanii ambao wanashinda tuzo. So mwaka huu hakutakuwa na zawadi yoyote. Hii ni kwa mujibu wa BASATA wenyewe, na wamekiri kuomba radhi, wanaomba radhi kwa usumbufu au kadhia yoyote kutokana na habari hii. Haya ni maneno ya kwake Baddest 47. So niambie hapa kupitia comment, nini maoni yako? Unakubaliana na Baddest 47 au unakubaliana na BASATA kuhusiana na hiki kitu ambacho wamekitoa, au unatoa asilimia ngapi kwa Baddest kutokana na ushauri wake kwa tuzo za muziki hapa nchini? Na yeye mwenyewe kupitia mtandao wake wa Instagram ameamua kumweka pale Falsafa baba atutetee, yani naibu waziri, namzungumzia Mwana FA, kwamba aweze kuwatetea wasanii ambao wanahitaji tuzo bora na si bora tuzo. Huu ndo ujumbe wa siku ya leo na ushauri kutoka kwa Baddest 47. Hii imekuwa tofauti kidogo kwa sababu ni ameamua kufunguka kupitia mtandao wake wa Instagram. So drop comment yako hapo, tuambie unatoa asilimia ngapi kwa ushauri huu wa Baddest 47, au weka maoni yako yoyote ambayo unaona wewe kwako ni sawa kutokana na ujumbe huu. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Kasi Media, Kasi Updates. Till next time, bye bye.